Welcome back from the break. This is your favorite show, Kubash School Life. Na leo niko hapa shule yangu, shule moja ninaipenda. Nilisomea hii shule, si mnajua nilisomea hii shule. So this is one of my favorite, actually it's my favorite school. Inaitwaje? Yes, you've heard. This is St. Faustina Kerugoya Girls, aka Keruji. My good name is Wambo Kenya.
And of course I am Luka, but one amazing thing, fun fact. Hakuna mtu hapa anajua Wambo alisomea hapa.
Unajua, si mnajua? Nimekuja shule ya mara ngapi mob, si ndio? Ah, we ni nini?
Wambo akiwa form 4 nyinyi mlikuwa wapi?
We acha.
But either way, si ndio? So this is that segment, Wambo Kenya, where we like to get shout outs, feedbacks, alarms. It's all about, man, knowing how we are, knowing how we are doing. And so we have beautiful students here. And nataka tuanze, sijui utaanza ama nianze, Wambui?
Okay, acha nianze hapa na beshte yangu ako ready, niaje?
Fiti.
Unaitwa nani?
Sabrin.
Sabrina, uko form gani ama grade gani?
Grade 10.
Uko grade 10. Una enjoy kwanza food unakula? Njoo nilikula hii food for 4 years. Unaienjoy?
Eh, ina slap.
Ina slap?
Kabisa.
Unataka kutumia nani salamu pale nyumbani?
My mom, my brothers, happy Eid Mubarak from this side. I love you.
You love them.
Yeah.
Na huku shuleni unataka kusalimia nani?
Kila mtu plus you, thank you. Tunakupenda.
Oh, umesikia wananipenda juu ya hiyo. Shika zawadi yako ingine hapa, courtesy of Blue Band Choco. Unaipenda by the way?
Kabisa.
Hebu irate.
Eh, 100 ina slap na kila kitu na ni bei nafuu.
Bei
Unaona? Eh.
Chunga, chunga, chunga.
Amazing.
Chunga usikule na githeri.
Wewe.
Chunga usikule na githeri. Ah, ni aje?
Poa.
Unaitwa nani?
Kola.
So Skola, unataka kusalimia nani home?
My mom, my dad and my bishop.
Bishop. That's a new one. Huyo ndo mtu wa kwanza nimesikia anasalimia Bishop. But either way, unawaambia nini? Uko na ujumbe gani kwao?
Nawasalimia hapo penye wako, nawaambia I'm good and okay in school.
And you promise to do better?
Yeah, I promise.
Thank you. So courtesy of Blue Band Choco, I also have a gift for you. As you read, hii utakula na kitu yoyote bora si githeri. Watu wa githeri waachie pale kwanza, si ndio?
Babi na slap na githeri, si ndio?
Eh.
Wewe usicheze na sisi.
Mnataka ku experiment?
Eh.
Wewe.
Sawa sawa, ni aje?
Poa.
Unaitwa nani?
Susan.
Susan, unataka kusalimia nani pale nyumbani?
I want to say hi to my parents, my siblings, and all our family members. Yeah.
What do you want to tell your parents?
I want to promise them that I'm going to work hard and I'll be joining them soon for the April holiday.
Amazing, amazing. So today I'm here with our partners Blue Band Choco. Unaitambua?
Yeah, naitambua.
Hebu irate.
For me, like it's 100% 'cause ina slap na kila kitu hapo, mkate, buns za shule, githeri, like tu iko sawa tu.
Ah, shika hii basi. Shika hii courtesy of Blue Band Choco, si ndio?
Let me get another one.
Amazing.
Karibia, karibia. Haya, ni aje?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Mary au Magi.
Hey, Mary au Magini gani? Mary Magdalene.
Eh, Mary Magdalene.
How did I know? Prophet. But either way, yeah? Uko which grade ama form?
Niko grade 10 Innovators.
Innovators. So let me ask you, Magi, unataka kusalimia nani pale home?
Ningependa kusalimia mom, dad, my sister, kila mtu na pia mabeshti wangu.
What's the message of the day?
Ningependa kuambia nimefurahia kuona watu wa Blue Band Choco hapa. Blue Band Choco is the best, 100% sure, ina slap na kila kitu.
And of course, Kubash School Life in partnership with Blue Band Choco, we have a gift for you, si ndio? Kuhakikisha hautoki bure ama ni aje mambo?
Sawa sawa. Kuja, kuja, kuja tu exchange hapa na Sabri. Ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Blessing Muthoni.
Uko form gani ama grade gani?
Niko grade 10 Jovians.
Grade 10, amazing. Tuma salamu nyumbani.
Salamu natumia mom na dad uko home na wasalimu sana.
Unawaambia nini?
Na wamiss tu sana.
Unawamiss tu sana. Huku shule unasalimia nani?
Huku nagotea watu wote wa 10J.
Hello.
Sana nagotea.
Unatambua Blue Band Choco kwanza before ni kugift?
Sana sana.
Unaikulanga na nini?
Kila kitu. I think ina slap na kila kitu. Sio githeri, sio bun, sio mkate, kila kitu.
Ah, juu hiyo story wewe jishindia hapo zawadi yako courtesy of Blue Band Ah, nice.
Choco.
Amazing. And as we continue to spearhead this conversation, I also want to remind you back at home, Blue Band Choco, your number one health and fun choice. Au sio?
Yes.
So I want to take the lesson. St. John's over here. Hi.
Hi.
What's your name?
I'm Promena.
Promena. Wow, such a unique and lovely name, yeah? Promena, you're in which grade?
I'm in grade 10.
Salimia tu watu wawili watatu haraka haraka.
Naweza penda kusalimia mamangu, babangu na bradhangu.
Aya, waambie ujumbe moja tu.
Nawapenda sana and I will do my best in school.
Amazing. Also to you, Blue Band Choco. And so, of course, To our viewers, our number is 0792 1010 on SMS and WhatsApp.
Pale kwa mtandao Instagram @KubambaTV, Facebook @KubambaTV, official fan page, TikTok @KubashSchoolLife, YouTube @KubambaTV. Tuambie how you doing?
Kabisa. So stay tuned, usibanduke, because we are coming with a lot more.
Yeah.
Digestion starts in the mouth.
Boom chick chick digestion naanzia kwa mouth. Si ni chakula. Ngoja nikushow.
Dada huyu lazima utaje food, food, food kwa kila statement una make.
We, mimi najua nataka kupata hiyo choko naenda nataja food. Shinda hapo. Unaona kwanza ile pale inaningoja. Shinda hapo.
Na by the umeongea point walai.
Kabisa.
After talk After talk Kwanza umenikumbusha.
ni choko. ni choko.
Hizi vitu tunafanyanga shule zinaitangwa survival subject.
Bas. Kwanza hiyo survival subject sincerely inafanyikanga wapi? Wakati wa DH. Bali kiring unajuanga umefika aje DH? You always flying ama.
By the way. Na tuangukangi. Ama nyinyi mnaangukanga?
Mimi si tunaangukanga, ukianguka unaamkanga aje kama Jackie Chan.
Chan.
Hey. I wish to be Jackie Chan one day.
Na ukiwa pale kwa line kuna hii mistari mnarushiananga na hawa watu wa 844.
Bas.
Unajionanga aje?
Aki, yani kwanza form 4 aki tunarukangwa, unapata anakuambia aje?
Ati mmekaa tu na form 4 hivi DH. Unasikia? Unaona sisi tunafanyanga exam 3 hours continuously. Imagine no talking, no blinking. And guess what? Kupumua ni optional.
Imagine. Seriously. Ai, na sisi JSS hadi si JSS, ni JC. E, ni JC, JSC.
We, ni CBE.
Ah, si ungesema. Na sisi tumetoka wapi? Sisi tumetoka wapi? Ghetto.
Ghetto.
Si tumetoka primary.
Hatukosangi comeback.
Hatuko boarding, hamkosangi comeback, mnasemanga aje?
Walai.
Hadi sisi assessment ni continuous. Na usisahau stress tunapata sisi wote na ni continuous pia.
Lakini kuna hizi skills si sote hushare.
Si mnajua ni gani?
Unaona time ya assembly mko parade tu hivi. Imagine you are sleeping when you are standing.
Kwanza mwalimu aking'ang'ana kuongea Kiswahili sanifu hata usikiangi kama lala basi.
Walai.
And then utoke ushibe hiyo ugali yako na mnajua. Kwanza tunafanya exam lini? Hiyo siku ya kuifanya umeshiba tu hiyo ugali. Kwanza ifanyike kitu mbao ukule mchele na nyama. Uende pale unalalanga aje na hadi uonangi.
Kisha na uongeze kachoko juu.
By the way, kwanza ndio ile. Mimi nataka. Unaona? Oh, ulale, unalalanga macho ikiwa aje? Wide open na tu unasoma exam na umelala seriously.
Imagine na macho yako inakuanga kwa exam. Lakini hujui unaangalia nini.
Roho iko Roho iko wapi?
Lakini your eyes are wide open, lakini roho iko wapi?
Iko home, aidha. Umeniambia ni JCC, J Ah, G, G, C, B, C, S, C, B.
CBE. CBE.
Ah, CBE. Mimi ni kama mama yangu sasa. Unaona ukifika home na umepass exam, mimi hawataelewa, si waaktie kidogo.
Hawa watu hawataelewa.
Ah, hebu soma soma.
Sasa iko hivi. Mimi ni mamake na anaitwa Karo, sawa? Mimi ni nani?
Mama yake. Acha nianze. Aya, Bazu, big man Bazu. Big mama mcheki. E E E E.
Ona huyu. Yaani Karo unaniletea E E mbili. Ndio maana wewe na babako hamnaka difference. Yaani umeunganisha yako na ya babako unaniletea.
Namaanisha exceeding expectation.
Oh, exceeding excretion. Ndio maana ume-excrete, mka-excrete minyoo, mkanijazia choo.
Wacha hivyo. Tuko na livestock project bas.
Nimalize Karo.
Eh?
Kuku ingine.
Si kuku this time, ni ng'ombe.
Oh. Ate?
Ni ng'ombe.
Ate ni nini?
Ni ng'ombe.
Unaweza kuwa hiyo ng'ombe.
Guy, inaweza kuwa ng'ombe seriously. Kama mimi.
Alafu kidogo kidogo unaona mamako amechukua hiyo pepa. Hebu nione. Niulize. Mbona wamekuwekea 50 and a half?
And a half. I guess tumeongea maneno nusu.
Kwani ulienda ukafanya exam nusu? Mbona umewekewa a half? A half imetoka wapi?
Mimi sijui na sikuandika ble malizia, nje malizia. Unaona? Mimi niliandika, mama si hadi unaona nimepata EE. Unaona? Now you understand.
Na ni mambo ya mathematics. Unaona hii x and y? Nikuulize, ushaipata value x and y?
Kwa maisha yako leo unapata x ni 2, kesho x ni kesho ni
20, 21, kesho negative 2, negative 2.
ama niulize, ama wewe ushapata ex wako?
Not responsible for what you are doing. Aki Mary, mimi nashindwa kungoja. Mbona tusichukue at least lambe kadogo?
Ngoja upewe.
Like, sasa Guy, Mary, unaona hadi nimesikia bell ikiring.
Endelea.
Si tuende sasa hapa nipake hiyo. Kwanza tutakula ngima leo.
Na by the way umenikumbusha, tunapewa choko free. Guy, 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 guy.
Na nalia hapa na unakataa nichukue.
Bye. Bye.
Bye, tumemaliza.
Bye.
Hello, beautiful people. Hope you're having a lovely time. Of course, if you're just joining us, this is Kubash School Life. And of course, I'm your host, Luca. And today we are going to discuss with these amazing students how they study. And as you already know, this is the study tips, and we have nothing further but to just dive into it. Au sio? So I think I'm going to start with you, since you have the mic. What's your name?
My name is Martha.
Mother, you're in which form?
Form 3.
Form 3. Oh, Martha. What's your favorite subject? I have to ask you that.
Kiswahili.
Kiswahili. Can I ask you a question? Yeah.
Yeah.
Fasihi ni mtumbwi wa vibwengo, dandia. Don't worry, I'm just kidding, I'm just kidding. So Martha, let me ask you. Now, assuming you get a difficult question like the one I just asked you, how do you go about it? Sema umeipata kwa exam, but you don't know it. So, how do you go about it after the exam?
After.
Yeah, you just use the mic.
After the exam,
Yeah, like imekutandika and you're like, no, I have to know what this means. How do you study it?
like I go to that like that fasihi. Sasa naenda kwa hiyo fasihi. Sio kwa fasihi tena nifanye research kwa hizo like hiyo nadia maana zake, na kama nitashindwa like sitaform hizo groups zetu tunakuwa nazo niulize ama niende kwa teachers different hivyo.
Wow. Napenda mchakato wako kwa Kiswahili. Of course, leo nimekupatia kitu ya kusoma fasihi. Let's jump over to you. What's your name?
My name is Irene.
Irene. From?
Form 3.
Amazing. So Irene, how do you study for exams? Like what is your plan, before the exam?
So for me, I first discuss for like before 1 week before the exam, I first do a group discussion. Then a week, then let's say for us, we're going to have a end of term exam next week. So next week I'm going to be having my individual revision. So like I do some questions, I review some past exam questions that we have been asked for the past exams. And plus I go search and I go do research from other people, from the knowledge that they have and other teachers.
Okay, I'll get back to you. I'll get back to you. Let me indulge. Hi.
Hi.
What's your name?
Laureen.
So Laureen, do you think visiting teachers, what do we call it? Counseling. Inaitwa counseling ama inaitwa nini hiyo? Consulting. Hey, nimekawia kabla niingie huku. Consulting your teachers, is it easy for you ama sometimes unapata difficulties in indulging in that?
Okay, so consulting the teachers is about the courage that you have, and also it's about what kind of question are you going to ask. Some people fear the question they are going to ask. Mwalimu atawauliza swali ambayo hawajui. Wengine wanaogopa kuwa swali wanaenda kuuliza ni ujinga, but consulting teachers, it is the best priority and it's the best strategy a week before the exam, because you have an idea and you have the concept from the teachers' minds. So consulting the teachers, it's just the best.
Just no more.
It's just normal.
So one final question for you, and I like your t-shirt, by the way. How do you deal with failure?
How do I deal with failure? First, I like to tell people that let failure be the background noise of your success. Secondly, no, failure is an encouragement for the next step in your life, because we all have 1,000 steps, but we start with one. So failure is a motivation, because if you don't fail, Meaning that you know everything. So failing is also a booster to the following step, and also encourages you that you have a next time. Yes. So yeah.
Amazing. I mean, pia philosophy mingi. How do you deal with failure?
So me, what I do with the failure first, it gets me motivated that I have failed. So the next time I'll have such a question, I'll have to improve on that. And plus, failure is sometimes to most of the people, they feel like they are discouraged with the failure because they think that that's the end of them, and that's not the end. They have other papers and other things to do that will encourage them to do more practice, and failure makes people to improve on what they did not do.
Okay, amazing. Let me go back to you. Yeah? So, you know, they say there are two types of people, yeah? Those who just pass exams without studying, like geniuses and stuff, and those who really need to study hard and something. So, where do you put yourself in that category?
People who understand fast, like I don't have to go back.
You don't have to go back.
Yeah.
So basically, once the teacher explains everything, it's elaborate for you.
Yeah.
And how would you advise somebody who really tries so hard but still the concept haingi?
I would tell them not to feel discouraged, and also they should not use the same methods they are using. You can find a person, maybe she's reading a book more than 2 hours, like she's holding a book like this, reading. You can't understand like that. You must use some study tips like Pomodoro, Feynman, those tips so that you can pass your exams. You go on changing, and if it does not apply to you, you just move to another step.
Incitive. So thank you so much, girls. You all have been amazing. Of course, I have a gift for each of you. Thank you so much, courtesy of Blue Band Choco. I hope you enjoy. Yeah. And also continue working hard. I mean, maisha huku nje, it favors the bold, yeah? And so to you back at home, I want to tell you, failure is not the opposite of success, but a part of it, yeah? So just keep doing what you're doing, and please embrace failure with dignity, au sio?
This is DJ Blue. Blue, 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 Blue.
Ikawaje ulinipenda mimi ukaniwazia mema kabla mikuzaliwa, ikawaje umenichagua mimi niitwe mtoto wa mfalme wa wafalme. Siri zote zangu za ndani za uzito kupita mizani, yaliyonifunga nikakosa amani, umeyafuta yote, umeleta nuru gizani na furaha isiyo na kifani, si kwa nguvu ni kwa imani, umeyafuta yote. On the cross you saved me from the pain and the shame. Now death has no power. Kwa Yesu salama. On the cross you saved me from the pain and the shame. Now death has no power. Kwa Yesu salama.
Baba nitume, nitume nitaenda. Baba nitume, nitume nitaenda. Baba nitume, nitume nitaenda. Nitaenda kufikisha neno lako. Baba nitume, nitume nitaenda. Baba nitume, nitume nitaenda. Baba nitume, nitume nitaenda. Nitaenda kufikisha neno lako.
Okay. Place nitume and I will gladly go. So aje nitafall ka Davido. Hakuna masomo shallow unawakilisha right, na mimi kama shadow bado unawakilisha light. Bado nakuogopa pekee ka nyash. Nilikuwa naishi to clarify my purpose. Nitume kama mtume. God of gods, we ni Alpha Omega, provider.
Leo ni supper na omena, eyes closed, nionyeshe njia, shika mkono, unanitetea kila wakati, lawyer pro bono. Niko busy, yes, but not busy for you. This is spiritual, sio physical tu. Na nitawari nini? Niko na wewe roho juu, auoni mapenzi yake bana, don't you?
Baba nitume, nitume nitaenda. Baba nitume, nitume nitaenda. Baba nitume, nitume nitaenda. Nitaenda kufikisha neno lako.
Mbona mi sielewi, nianze na kipi Baba? Kwa maana ni mengi kwangu umefanya, kila napojaribu kutafakari kimawazo nafika mbali. Ningekuwa mgeni wa nani kama si wewe? Mana kwenye ukoo mi nilikotokea bado bado hakunaga historia ya kuinuliwa, bado bado, na siwezi sema ni mimi mwenyewe, no, niliyejipa thamani, hapana, no, ni wewe Yesu, ni wewe mwenyewe umenipa nafasi na kibali, nasema ni wewe Yesu, ni wewe mwenyewe umenipandisha ngazi bila kujali.
Walimwambia eti kwamba yeye si msupu na hatawahi pata mtu mwenye atampenda vile alivyo tu, na yule pale walimcheka eti kwa masikini, kila kona wana madeni, eti amerogwa hatawahi shika mapeni. Na yule waliyesema hatawahi pata mume, leo ameolewa, anaishi kwa furaha kushinda wengi tunaowajua. Na yule waliyesema atakufa hohe hahe, leo amejenga nyumba tatu za ghorofa na gari yako nazo kadhaa. Yeah. Domo, domo, wolololo, watu watapiga domo domo, lakini Mungu ndo mwenye neno la mwisho. Yeah. Domo, domo, wolololo, watu watapiga domo domo, lakini Mungu ndo mwenye neno la mwisho. Oh, na leo ni wewe na kesho ni mimi, na kila mtu ako na siku yake, na